Kwenye tunachukua ile tunasema mother plant, tunaichukua kutoka kwenye mgomba mama, halafu tunaisafisha vizuri, tunahakikisha kwamba haina magonjwa yoyote. Tunakwenda kuizalisha maabara na kuiongeza iwe mingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lengo ni lile lile la tissue culture, kuhakikisha kwamba tunapata mbegu zilizokuwa safi ambazo hazina magonjwa, lakini kupata mbegu nyingi kwa wakati mfupi.
Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja Hamida Musa Hamisi ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kuzidisha ushajihishaji kwa wakulima wa vyakula ambavyo vitakuwa ni vivutio kwa watalii wanaoingia nchini. Akizungumza mara baada ya kulitembelea banda la Wizara ya Kilimo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwenye maonesho ya Nane Nane yanayofanyika Dole, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, RC Hamida anasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inategemea zaidi utalii katika uchumi wa buluu, nao unategemea zaidi kilimo ambacho kina tija kwa wakulima.
Sasa hivi tunategemea zaidi utalii, lakini utalii bila uchumi wa bluu hamna, utalii bila kilimo hamna. Watalii wanakuja wengi Zanzibar. Watalii hawa wanahitaji kula, tena vyakula vilivyo bora, kwa sababu wako too selective, tunajua wanahitaji kula vyakula vilivyo bora. Lakini tukiunganisha vizuri sekta ya uchumi wa bluu na kilimo kwa ile hali inayotakiwa, kwa ubora unaotakiwa, manake pekee ni kuwashajiisha kuzidi kuja. Manake sisi si tuna kipengele, kwa mfano sisi kusini tunasema tunahamasisha vyakula vya asili, manake ni organic. Wataalamu wa kilimo waendelee kuwashajihisha wananchi kulima organic food ili watalii wazidi kuja kwa kufuata hicho tu. Uchumi wa bluu manake pia kuna ufugaji. Wenzetu hawa wanatufundisha. Tukitegemea baharini, wapo ambao bado hawajatuelewa kwenye matumizi ya uvuvi haramu. Kwa hiyo tukikaa tukawafundisha na minzi nyingine za mazao ya baharini kuzalishwa nje ya bahari, manake tunapunguza wengi kwenda baharini alafu wakatumia zana zisizo sahihi. Kwa hiyo yote yale tukiyaunganisha kwa pamoja, manake tunaendelea kuingiza watalii ndani ya Zanzibar, lakini tunaendelea kukuza hizi sera zetu za uchumi wa bluu na kilimo bora na cha kisasa, ambacho ndicho kitakachowafanya wao wajihisi kwamba Zanzibar ni eneo salama kwa kila kitu, kwa chakula, kwa usalama, kwa maana ya kuondokana na matendo ya uhalifu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni vitu vinavyotegemeana, na sisi kama viongozi tunatakiwa tuviunganishe ili wananchi wainue kipato chao, lakini na sisi tusifike kwamba Zanzibar ni eneo salama, uchumi wa bluu na uchumi wa kijani kwa maana ya kilimo, lakini na kuinua sekta yetu ya utalii.
Emmanuel Mwenda ni mtafiti Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, akamshukuru mkuu wa mkoa Kusini Unguja kulitembelea banda lao.
Nitumie fursa hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamis kwa kutembelea banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Amepita na kujionea teknolojia mbalimbali ambazo TARI tunazizalisha na kusambaza teknolojia hizi kwa wakulima kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Taasisi ya Utafiti wa Mifugo na Kilimo Zanzibar, yani TARILI. Na mkuu wa mkoa ameonyesha uhitaji mkubwa wa teknolojia hizi kwa wakazi wa Zanzibar na wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa kilimo katika mnyororo wa thamani wa mazao ambayo tumeonyesha hapa. Na ameonyesha mwitikio mkubwa kwa maana ya kwamba teknolojia hizi zitakwenda kuwasaidia pia wakulima na wadau mbalimbali ambao wako Zanzibar. Tunamshukuru mkuu wa mkoa, lakini pia ameahidi kuweza kuendelea kutangaza teknolojia hizi za TARI kwa wadau wengine, kwa wakulima, kwa wasindikaji, kwa wafanyabiashara, ili angalau waone fursa iliyoko katika teknolojia zilizogunduliwa na TARI na zikaweze kuongezea kipato pamoja na usalama wa chakula na lishe katika kaya zao.
Naye mtafiti wa Taasisi ya Kilimo TARI kutoka kituo cha Naliendele mkoani Mtwara, Khalifa Hamisi Isa, anaelezea jinsi ya taasisi yao ya utafiti kupitia zao la korosho.
Hapa tupo katika maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane katika viwanja hivi vya Dole Kizimbani hapa mjini Zanzibar, na mimi nitazungumzia zao la korosho ama teknolojia mbalimbali nilizokuja nazo kutoka TARI Naliendele kupitia au chini ya mwamvuli wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Na teknolojia zetu ni teknolojia mbalimbali zikiwemo mbegu bora za korosho pamoja na bidhaa zake kwa maana ya uongezaji thamani wa zao letu la korosho.
Teknolojia zetu za TARI kwa ujumla wake zina nafasi kubwa sana katika kumuinua mkulima au Mzanzibari katika maisha yake ya kila siku, kwa maana ya kwamba wakulima wetu wa Kizanzibari na Watanzania kwa ujumla watakapoendana na zile kanuni bora za kilimo cha korosho wataweza kuzalisha korosho kwa wingi, na kwa sababu tunafahamu korosho sasa kule kwetu kusini tunaita dhahabu ya kijani, lakini hata hapa Zanzibar tutakapojikita haswa kwenye kilimo chetu cha korosho kwa kutumia kanuni bora za kilimo, basi nayo ile kauli mbiu tunaoifanya kule kusini mwa Tanzania kwamba korosho ni dhahabu ya kijani, nayo dhahabu ya kijani itakuwa imehamia Zanzibar, na kwa maana dhahabu huwa haishuki thamani, dhahabu siku zote inapanda thamani. Kwa hiyo itamuinua mkulima kupata fedha za kujikimu kila siku katika kaya yake, lakini vile vile itaingiza pato la taifa katika nchi yetu ya Zanzibar.
Mtafiti Khalifa akawapa ushauri wakulima wa Zanzibar kuacha kulima kwa mazoea na badala yake kulima kwa teknolojia kama hapa anavyosema.
Mimi nawashauri wakulima hususan wa Zanzibari, kwanza kilimo cha mazoea siku zote hakina tija, kwa maana kwamba utafanya kile kilimo kwa namna ulivyokuwa unawaona wazazi waliopita, kwa maana ya bibi na mabibi au mababu na mababu. Sasa tuna teknolojia ambazo zimeboreshwa zaidi, kwa maana ya kwamba chochote kile kitu ambacho kimeboreshwa mara nyingi huwa kina tija kuliko kile ambacho hakijaboreshwa. Kwa hiyo mimi nashauri wakulima wa Zanzibar waachane na kilimo cha mazoea, kwa maana ya kwamba walime kisasa, wawe wabunifu kama kauli mbiu yetu ya maonesho haya Nane Nane hapa mjini Zanzibar inavyosema, kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kiubunifu. Kwa maana hiyo tutakapolima kiubunifu tutapata mazao mengi, tutaingiza fedha nyingi kwa matumizi yetu kama kaya nyumbani kule, lakini vile vile tutaingizia pato zuri kubwa kwa taifa letu la Zanzibar.
Kwa upande wake, mtafiti kutoka taasisi ya kilimo kituo cha Dakawa Morogoro, Rebeka Makapala anaelezea jinsi ya maonyesho Nane Nane yanavyofanyika Dole, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi hapa Zanzibar, pamoja na kutoa wito.
Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki maonyesho ya Nane Nane kwa huku Zanzibar, na kwa kweli wakulima wa huku wameonyesha mwamko mkubwa kupitia maonyesho haya. Wameonyesha wana nia ya kujifunza teknolojia tulizokuja nazo, na pia wameonyesha kutoa ushirikiano wa kupata elimu baada ya kuondoka hapa katika viwanja hivi vya Dole. Tunawashukuru viongozi ambao wamekutembelea na wamejitahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwetu. Vile vile tunawashukuru wote ambao wametupokea na wametuonyesha kwamba baada ya hapa wanahitaji kushirikiana na sisi kujua teknolojia zetu na mafunzo tunayotoa kwa wakulima. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba sisi ni taasisi ya utafiti wa kilimo, tunatoa mafunzo haya bure, kwa hiyo watumie nafasi hii kuja kujifunza, kupata elimu na kupata ujuzi wa teknolojia zetu ili waweze kupractice huko wakiwa wenyewe majumbani kwao. Wapo wakulima waliohoji baadhi ya teknolojia zetu kama uzalishaji wa mbegu za migomba na mananasi kwa kutumia teknolojia ya chupa, yani tissue culture, na wameonyesha mwamko mkubwa wa kutaka kujua zaidi nini tunafanya ili kupata miche hiyo. Na vile vile wapo ambao wametamani kuinunua, yani wakapande majumbani kwao waone hizo ndizi, mfano kwenye migomba waone ndizi zake zinakuaje, wajaribu hata kupika wapate ladha yake. Baada ya maonyesho haya kumalizika, sisi tupo Tanzania bara, lakini tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa ZARIRI kuhakikisha teknolojia zetu tulizokuja nazo hapa zinawafikia wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla.
Taasisi hii ya utafiti wa kilimo TARI kutoka Tanzania bara imekuwa ni kimbilio kwa wakulima wengi wanaofika katika banda lao kwa ajili ya kujifunza na kuona ubunifu katika kilimo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Dole kwenye mabanda ya maonesho kisiwani Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.